Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunataka kujifundisha dua ya safari. Yaani Muislamu anapotoka kwenda safari azungumze kitu gani? Na hii ni katika mienendo au suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatuelekeza Muislamu anapotoka anapokusudia safari apande kipando chake kile atakachopanda kwa sababu ya safari yake. Basi ni gari, ni farasi, ni ngamia, ni meli, ni gari moshi, kipando chochote, azungumze dua ambayo kwamba inaitwa safari. Huu ndio uzuri wa Uislamu. Uzuri wa Uislamu, sheria imetufundisha kila kitu unafanya dua, kila kitu kuna dua yake, mpaka kuvaa nguo, mpaka kuingia ndani ya nyumba. Sasa katika safari kuna dua yake. Kwa nini katika safari dua? Jambo la kwanza tumesema ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya hivyo. Pili ni yale maneno ya ile dua ya safari tuyasikie, tuone kwamba wewe kumbe unaposafiri ile safari yako unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, unajitoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nasafiri, lakini Mwenyezi Mungu nimekupa safari yangu yote na kiwiliwili changu chote na vitu vyangu vilivyobaki nyumbani pia. Allahu Akbar. Basi dua hii tutaisoma, na ukitaka kujifundisha uikariri dua hii, uikariri mpaka uijue. Mtume alikuwa akisema hivi anapopanda katika kipando, anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun Allahumma inna nas'aluka min safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi 'anna bu'dah Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safar wa ka'abati al-manzar wa su'il munqalabi fil mali wal ahl. Haya maneno anazungumza wakati uko kwenye kipando, basi kimeanza kuondoka au bado hakijaondoka, lakini aseme maneno haya. Na akasema wa idha rajaa, na akirudi kutoka safari yake, qala hunna, atayazungumza maneno hayo hayo wakati unarudi sasa nyumbani, utazungumza kama hivi hivi, lakini utaongeza maneno haya: aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Tafsiri ya maneno haya kwa lugha yetu ni nini? Uone kwamba Mwenyezi Mungu unamwachia safari yako. Allahu Akbar, takbira hizo zinaeleweka, ni kumtukuza Mwenyezi Mungu kwamba Mola ndiye mkubwa, na imemstahili hapa Allahu Akbar kwa sababu katika safari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkubwa, hakuna chochote ambacho kwamba kinaweza kikamzuia katika safari yako. Mfano kuna pingamizi, hakuna ambacho kwamba kitamzuia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye akbar, mkubwa. Subhana alladhi sakharana hadha wama kunna lahu muqrinin. Mtakatifu wa mapungufu ni Mwenyezi Mungu ambaye ametusakhirishia safari hii na sisi tusingeweza. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, hakika sisi kwa Mola wetu tutarudi. Allahumma inna nas'aluka min safarina hadha, Mwenyezi Mungu tunakuomba katika safari yetu hii albirra wattaqwa, tunakuomba wema na uchaji Mungu. Wa min al'amali ma tarda, tunakuomba katika safari yetu hii kila tunalofanya katika amal uziridhie. Kwa hivyo safari hii uijalie ni ibada. Allahumma hawwin alaina safarana hadha, Mwenyezi Mungu tukhafifishie safari yetu hii. Watwi anna bu'da, na utufupishie urefu wake, utuondolee urefu wa safari hii. Allahumma anta sahibu fi safar, Mwenyezi Mungu twakuomba uwe rafiki yetu katika safari hii, yani uwe nasi Mwenyezi Mungu mahala popote tunaye, lakini hapa amekusudia basi tuwe na kinga yako, tuwe na amani yako, tuwe na ulinzi wako katika safari hii. Wal khalifata fil ahl, na wewe twakuomba Mwenyezi Mungu uwe ndiye badali Ya watu wetu tuliowaacha katika watu wetu nyuma. Khalifa ni ambaye kwamba ameachwa kuangalia watu wa nyumbani. Mwenyezi Mungu walinde watu wetu wa nyumbani. Allahumma inni a'udhu bika min wa'thai safar, na kuomba Mwenyezi Mungu najilinda na wewe na shida za safari hii. Safari na shida, safari na dhiki. Tukuomba Mwenyezi Mungu utulinde na shida za safari hii, jambo lolote la kuudhi. Wa kaabatil mandhar, na tukuomba Mwenyezi Mungu tuondolee mandhari mabaya, yani sura mbaya safari hii, mambo ya ajali, mambo sio ya kupotelewa na kitu gani, chombo kime, yani mandhari yoyote ambayo kwamba yatakuwa yanakuudhi, unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe nayo. Wasuil munqalab, na twakuomba hatima mbaya fil mali wal ahl, yani hatima mbaya ya wale ambao kwamba tumewacha kule nyumbani. Tukuomba Mwenyezi Mungu isiwe kwamba sisi tumeondoka, tukirudi hali zao tabani, tukirudi wamepata tabu hii, tukirudi wamepotea, tukirudi nyumba imeungua, mali zimepotea. Tukuomba Mwenyezi Mungu utulinde na vyote hivi, subhanallah. Sasa ndio akasema akirudi kutoka safari yake, kama warudi utasoma dua hii hii vile vile, lakini utaongeza maneno haya: aibuna, sisi twarudi, taibuna, na tumetubia makosa yetu, ye Mwenyezi Mungu tusamehe, abiduna, ilhali ni wenye kuabudu, yani katika safari tuwe ni wenye kuabudu, tuandikie thawabu za ibada. Li rabbina hamidun, kwa Mola wetu tunamshukuru subhanahu wa ta'ala. Hii ndio dua ya safari. Ndugu zangu, usiache dua ya safari, hata kama ni kuizungumza Kiswahili kwanza, lakini ujifundishe, uhifadhi, uikariri mpaka uizoee. Yani wewe katika safari yako unamwachia dhamana Mwenyezi Mungu akulinde katika safari yako. Wewe utakuwa utakosa nini wewe? Shida za safari Mwenyezi Mungu atakuepusha nazo ukiomba dua ya safari. Sasa upuuze wewe, useme haina maana. Maneno ni haya ambayo kwamba tumeyatafsiri. Mwenyezi Mungu tujalie katika safari zetu usahali. Mwenyezi Mungu tufikishe salama katika safari zetu. Na sisi ingawaje tusafiri na ngamia, lakini maneno ni haya haya, na tukiwa kwenye gari pia maneno ni haya haya. Safari njema, aliyesafiri arudi salama, na ikiwa warudi usome maneno haya. Mwenyezi Mungu atukabalia rabbal alamin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.